In the ministry, up and down. And I also involve myself with the young, young people, going to preach in schools and colleges, because I realized that as we grow, we need to leave a generation.
Yeah, kweli.
And if we don't train them when they are still young, we might have a generational gap in the church.
Kweli.
And so I've been doing such in ministry.
Kweli.
Yes.
Maybe watu wanashindwa music wise, umenyamaza for a while, maybe sijui mbona imekuwa hivyo. Hujakuwa ukirelease sana muziki.
Yeah, music wise, okay, nimenyamaza kiasi lakini sio kwa ubaya, lakini nimekuwa nikiimba huku up and down kiasi kiasi.
Siko ubaya. Kiasi kiasi. Ehe.
Lakini unajua kuna mahali panafika, kama vile nimesema, unakuwa uko na majukumu mengine.
Kweli.
Sasa unaona ya kwamba as much as you want to be very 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 active, kuna mambo mengine ambao, like now for me to be here, I had to leave a few things.
Active. Inabidi ushughulikie.
I was supposed to be in the church.
I know. I know.
Now unakuta kwa sababu ya ministry hauwezi ukaenda sana vile tulikuwa tunaenda kitambo.
Kweli. Kama kitambo.
Yeah, but I'm doing well.
Yeah.
I'm still singing.
Okay.
I'm still strong in music.
Yeah. You've mentioned about the youth and the church. Na at some point youth wanafeel ni kama kuna gap between, especially the young ministers, wanafeel ni kama kuna gap between them na the church. What do you think can be done about that? Kwa sababu especially the young ministers wanafeel ni kama hatuna place kwa church sana.
Oh, okay.
Kuna hiyo gap.
Really? Oh, pole. Naweza nikasema pole kwa niaba ya sisi, eh? Kwa sababu unajua mara nyingi maybe hatujakuwa keen, eh, kuelewa ya kwamba kuna hiyo gap na hatuwezi tukataka iweko, kwa sababu kama vile nimesema, kama hatutajenga hiyo generation in future tunaweza tukakosa watu wa kuwepo wakati sisi hatupo ama wakati tuko mahali pengine.
Yeah.
Na kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba youngsters, msijisikia kwamba kuna gap, eh? Tunawapenda, tunapenda sana na ni fahari yetu kuona mkiinuka katika ministry, katika uimbaji, katika kuhubiri, na we are there to help na kuwasaidia, kuwashika, kuwaonyesha na pia kushirikiana na nyinyi ili muweze kufika mahali ambapo mngependa kufika.
Yeah. Kweli. Amen. Kweli.
So ni furaha yetu kuwaona mkiendelea. Actually tunafurahia sana wakati tunaona vijana. Like there was a time nilikuwa napitia kwa street za Nairobi, I think around hapo between Tom Mboya and Moi Avenue, and I saw some young people preaching and I was like, wow, this is so good, because I remembered when we were young, eh, that's what we used to do.
Yeah. Amen.
And for a period there wasn't such a thing, eh?
Kabisa. Sana.
Lakini sasa nimeona kukuta vijana in their 20s, eh, wanaweka sound kwa street.
Going back to
Actually hapo, I think it was hapo kwa monument ya Tom Mboya, wanahubiri, they are so serious.
Ya Tom Mboya hapo.
I was so happy and I told God, God bless these people, because at least they are doing, eh?
Kabisa. Amen.
At least unajua wakati vijana wanafanya hivyo, vijana wenzao wanaona, oh, okay, kwa hivyo hii issue ya salvation sio ya wakina mama zetu na baba, eh?
Peke yao.
Kumbe hata vijana kama sisi, they can really be sold out.
Yeah.
And then pia ninafurahishwa sana na hii totally sold out.
Total sold out.
Inanifurahishanga sana sana, sababu ninaona at least we have people, even when we are not there, injili bado itaendelea, because ile kitu ambayo ni ya maana ni injili ya Yesu kuendelea.
Kweli. Kabisa. Amen.
Because there was a time tulikuwa, okay, I've been in school still, eh? I'm doing theology.
Ah.
And as we were doing hii course ya ministry and mission, na tukaelezewa jambo ambalo lilinipatia hofu sana ya kwamba in Africa or in Kenya, Christianity inaenda ikididimia, na unakuta kwamba watu wanaenda wakienda chini in issues ya kwenda church.
Yeah. Kweli.
Ati tulikuwa tunaambiwa sijui it's only 20% that goes to church, and Kenya is a Christian now.
Country.
So when I see young people who are sold out to Christ, ya kwamba anaweza akahubiri na njia ya muziki, I'm happy.
Amen.
Yeah.
So if you're a young person out there na uko na gift na uko na talent, make sure you plug in to a church, au sio?
Sure. Kabisa.
Yeah. Na speaking of church, maybe utuambie tu salvation story yako kiasi.
Kabisa.
How did you come to know about the Lord Jesus Christ?
Okay. Well, I came to know about the Lord Jesus Christ kitambo because I thank God that I was brought up in a Christian family. My parents were both born again and they were involved in ministry. And so when I knew myself, I found myself in the church and actively involved in the work of God. My dad used to be, I can call him an evangelist. Really, he didn't have a church, but he was an elder in a church and he used to be sent out for ministry. And so we used to go out so much. And then I joined choir when I was like 9 years. Eh? So, and then afterwards, when I was about 12 years, then my father introduced me now officially to the Lord Jesus Christ by asking me, "I know I've brought you up in a Christian family, in a Christian background, but you need to give your life to Jesus."
Kweli.
And so I personally made a decision to follow Christ when I was 12 years. Yes.
Unajua kuna watu wanasemanga mi I'm a nice guy, mi sichokozi watu, sikosei mtu, but Bible inasema if you confess, yani lazima ukiri, si ni kweli?
Yeah. Kabisa.
So at age of 12 ndio ulimake hiyo decision.
Yes. And that's when I made the decision.
Na journey imekuwa nzuri so far.
Imekuwa nzuri kwa sababu jambo moja ambalo linanifurahisha ni kwa sababu ukiwa ndani ya Kristo haufanyi patapotea, haubahatishi.
Kweli haubahatishi.
Unajua kama vile maandiko yanasema ya kwamba hatua za mwenye haki huongozwa naye Bwana.
Ziko guided by the Lord.
Yana. Kwa hivyo kwa sababu unajua ya kwamba hatua zako ziko guided na Mungu, hata wakati mwingine mambo yakiwa hayaendi vile ambavyo unaweza kuwa unatarajia, lakini unajipa moyo kwa kujua ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, kwa sababu ameahidi ya kwamba hata kuachilia peke yako.
Yeah.
Na so hata kama unaangalia pale unaona ai, sioni nuru, lakini kwa sababu unajua maandiko ya Mungu vile anasema atakuwa na wewe, unajua hata kama hakuna nuru hapa, pale mbele kuna nuru, na hata kama kuna giza, Yesu Kristo amenishika mkono, so sitapotea njia.
Amen. Kabisa.
Amen.
And musically speaking, maybe you can just take us through your writing process. Unajua kuna watu kama rafiki yangu fulani anaitwa Alemba. Yeye kawaida huwa haandiki sana. Anaingia tu studio, anaanza tu, zina flow.
Wow.
Lakini kuna watu at least wana take time, wanaandika. Maybe I don't know how you compose ama how you come up with your music, the lyrics, na pia what is the biggest inspiration behind the music and even as you write?
Okay. Sasa mimi ni wa hiyo group ya lazima nikae chini niandike. Na okay, sana sana huwa nakuwa inspired na scriptures. Like when I'm doing my own personal devotion, I read a scripture, I get inspired. When I'm listening to the men of God preaching, I get inspired. And sometimes I get inspired by what is happening in my life. Because sometimes, most of the times if you listen to my songs, nyingi ni za life experience, what I've gone through in life.
Kabisa.
Eh? Na so those are most of the times the source of my songs. But hata kama ni hayo yote, my pillar is the word of God.
Kabisa.
That's where I base it. Hata kama kuna yale ambao nimekutana nayo and I want to write a song. Like now when I was writing the song Ocean Jesu, I was going through a time, at a very trying time, because I was diagnosed to have a goiter. And it was so bad because where it was, nilikuwa nimeambiwa kwamba haiwezi ikatolewa, ilikuwa very very critical, na nikaambiwa kwamba imelalia very sensitive place, ya kwamba wakifanya upasuaji kuna chances sitawahi ongea.
Ilikuwa critical kabisa.
And then nikaambiwa hata tukitoa tutatoa tu ndio tukuondolea uchungu, but after 10 years it recurs.
Bado?
And so I was in a very hard place, a place of no hope. But by the grace of God, as I was waiting to go for the operation, and there my husband alikuwa tunaomba pamoja, and the family, my family and my friends.
He was still a pastor by then.
That time he was an evangelist. He was not settled in a church. Sasa alikuwa anaenda kuhubiri hapa na pale, and you know, yeah, God used to move in his meetings.
Yeah.
And so I was there nikiuliza Mungu, "God, when my husband prays for people, they get healed.
Na mimi niko hapa.
But here I am, ati niko na goita na sina hope, na ninaambiwa ya kwamba hata ikitolewa inaweza ikarikaa, ikitolewa huenda nisiwahi ongea.
What is happening? Itarudi.
Sasa what is this? And as we were praying, na nikaombewa na watumishi wa Mungu. I remember being prayed for by Evangelist Wairimu and na wengine. And by the grace of God, wakati nilienda nikiwa tayari kufanyiwa upasuaji, the doctor akaniangalia akaniambia, "Ni mimi tu nilikwambia nitakufanyia upasuaji, but I cannot see anything to
What?
operate on." And the Lord healed me.
A miracle right there.
A miracle right there.
Unajua kuna watu mama waamini miracles zina happen.
Zina happen. Miracle.
Alipata hakuna kitu.
Ye mwenyewe Kenyatta National Hospital akaniambia, "I cannot see anything, so I cannot operate on you, and I close your files until further notice."
I cannot see anything.
And that is, I'm talking about 25 years ago.
What?
25 years ago now. And so afterwards, that's when now I wrote that song, because I was like, "Jesus, what do I call you at such a time? What do I tell you? What name do I give you? I can only say you are the Lion of the tribe of Judah.
Amen.
You're the lily of the valley, you have beautified my life.
Amen.
You are the bright and morning star.
Star.
Because when it was all dark for me, you are there, and that light shone."
You were there. Amen.
And what do I say? I can only say that my eyes are on you all the time. Where else do I look to except to you, O Lord?
Amen.
And you are my King.
So mom, in short, unasema serving the Lord is not in vain.
It's not in vain. It's not in vain. I would say and say 100 or 1,000 times, it's not in vain.
Amen.
Because the Lord will surely reward you. And being a child of God is not the same as being a, I mean, mtu wa Mungu. Kuna tofauti ya mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu.
Yeah. Kweli.
Ukiwa mtoto wa Mungu, uko karibu na Mungu.
Uko karibu zaidi.
Na kuna mambo ambayo hawezi akafanyia wale na atakufanyia wewe.
Kabisa. Atakufanyia.
So I didn't know what to tell God. So I said, "I can only tell you that you are all this to me." And so that was the chorus that I had. But now I'm not sing only the chorus. So I had to go back to the scripture and see what the great things that the Lord Jesus is attributed to.
Amen. Amen.
Now in Revelation, I talked about the Revelation, what John saw, that his hair is like as white as snow, and all those things, that his eyes like the rays, the flames of fire and all that.
Yeah.
I had to go to the Bible and then got also to Psalms, I think 39, 40 there, where the Bible says that his voice is like great waters, and he cuts the trees asunder.
Amen. Yeah.
So I had to go to the Bible.
Amen. Yeah.
So that's why I'm saying, in all, I have to base it on the Word of God.
Kabisa.
Yeah.
Mom Mary Githinji, our psalmist for today. Mom, ningependa tu uangalie ile kamera which will introduce your new video.
Aha. My new video iko na nyimbo kadhaa. Sasa sijui nitasema juu ya nyimbo mbili for now.
The new video, yeah.
The new one, eh? The new video. By the grace of God, nimeweza kuimba huo wimbo kwa lugha ya Kiswahili, Oshone Jesu, after 16 years.
Yeah.
Nimeweza kuimba na lugha ya Kiswahili, inaitwa Ni Yesu, na ninajua umekuwa ukiucheza, si ndio?
Yeah.
Nashukuru sana.
Na there's the latest one now.
Kuna sasa hiyo latest ambayo inaitwa Dhoruba, na hiyo nayo ni nzuri na ni nzuri sana, huwa inanibariki.
Yeah.
Unajua lazima kwanza wimbo ukubariki ili uweze kubariki watu.
Iko bless kwanza ndio ibariki wengine kabisa.
So huo wimbo huwa unanibariki kwa sababu pia huwa unanikumbusha wakati ambapo nilikuwa nimefika mahali, hata kama umeokoka, let me say, there are times when you go through very hard situations.
Yeah.
Na sio kusema ya kwamba kwa sababu umeokoka so hakuna shida.
Na utapitia.
Shida utapitia katika maisha haya, lakini kama vile nimesema, Yesu yuko pamoja na wewe. So kuna wakati nilikuwa napitia katika still hali ngumu sana katika maisha. My husband is an evangelist, anaenda Akihubiri, and then a time came he had to join Bible school because he wanted to settle as a pastor. And that time is not a very easy time. Na uko na watoto, you have to kuwatafutia chakula, kusoma, lazima asome, asome kabisa.
Kweli. True.
Alikuwa anasoma kama yule mwanafunzi ako boarding, so ni wewe everything. And at times things were very, very, very difficult and very tough. Now when I remember those days, there was a time that I had felt like, "I can't take this anymore." And I felt like nilikuwa baharini na nilikuwa napelekwa na dhoruba. I was almost drowning, kimaisha. But the Lord came and lifted me.
Amen.
Na now where I am is not where I was. And that is now, sasa huo wimbo ninamwambia Bwana ya kwamba ulinitoa kwenye dhoruba, ukanifunika kwa upendo wako na ukanibeba kwa mabega yako, na sasa nina sababu ya kuishi tena.
Kabisa. Kabisa. Brand new by Mary Githinji. This is Dhoruba. Enjoy.